Kwamba jeshi la polisi limejipanga vizuri tangu tulipoanza shughuli hizi za kuweka mazingira rafiki na salama kwa ajili ya ujio wa viongozi mbalimbali wa kimataifa, lakini ambao watahitimisha kwa kufika wakuu wa nchi 15 zinazounda Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi Kusini mwa Afrika. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam tunaendelea kushirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, lakini yanafanyika haya chini ya mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama Mheshimiwa Paul Makonda, ambaye tuko bega kwa bega kuhakikisha jiji letu ambalo limepata.
Moja kwa moja kutoka Unionline TV, hapa New News inaletwa kwako na mimi Chance TZD. Wakati tunasubiria mkutano ama viongozi kutoka jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika kuweza kuwasili nchini Tanzania hapo kesho, kwa mara ya kwanza kabisa tunampokea rais kutoka Afrika Kusini anajulikana kama Cyril Ramaphosa ambaye atafika hapa Tanzania tayari kabisa kwa ajili ya kuanza ama kukutana na viongozi wenzake kwa ajili ya kuanza mkutano wa SADC. Doria ya ulinzi kwa mkutano wa SADC itaanza hapo kesho, wakati pikipiki kuendelea kukamatwa. Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imesema kuanzia kesho itaimarisha ulinzi kwa kutumia vikosi vyote vya doria ikiwemo mbwa, farasi, helikopta ili kuhakikisha mkutano wa 39 wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC unamalizika salama. Doria hiyo inaanza kesho ambapo Tanzania itampokea kiongozi wa kwanza kuwasili nchini Tanzania, Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa pamoja na wakuu wa nchi 15 ambao wote wamethibitisha kuhudhuria mkutano huo. Kamanda Lazaro Mambosasa amesema sambamba na hilo wanaendelea kukamata pikipiki zote na magari yote yanayovunja sheria na katazo la kuingia mjini, ambapo jumla ya magari na pikipiki 126 zimechukuliwa hatua za kisheria. Hii hapa ni Unionline TV Updates na mimi naitwa Chance TZD. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube at Unionline TV, lakini pia kutufollow kwenye page yetu ya Instagram at Unionline TV. OG naitwa Chance TZD kwenye Instagram na Twitter.